Jamani, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii ya Lewis. Nikukaribishe tu tukaweze kujua undani wa mambo ulikaaje. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Kaka Heri, itakuwa labda umemkasirisha Dakathe eti? Jordan alimuuliza Lewis. Hapana, kwa nini unauliza hivyo? Kwa sababu Dakathe akikasirika huwa ana desturi hiyo ya kuchelewa kuamka na anajifungia ndani kabisa. Hapendagi kuongea na mtu mpaka hasira zitakapomuishia. Kiufupi, kama umemkwaza basi tumwache tu kwa sasa, Jordan alimwambia Lewis. Jibu la Jordan halikumuingia kabisa Lewis. Mtaalamu alihisi pengine Catherine alipatwa na shida ama tatizo lingine, hivyo aliamua kusukuma mlango na kuingia moja kwa moja mpaka chumbani. Alipofika tu alishtuka kumwona Catherine amelala kitandani huku anahema juu kama mgonjwa. Lewis alimkimbilia Catherine pale kitandani. Catherine, shida nini lakini? Naumia hapa. Tumbo langu linauma sana Heri. Lewis alishtuka baada ya kujua Catherine alikuwa anaumwa na tumbo, halafu wao hawakujua kitu. Catherine, tumbo linauma kwa wapi? Hapa Heri, naumia hapa mimi. Catherine aligusa tumbo lake maeneo ya kitovu huku akizidisha kilio. Lewis alijaribu kumgusa Catherine tumboni na kumfanya haongeze kupiga kelele zaidi, akidai kuumia sana. Heri, naumia sana mimi, nahisi kufa mimi Heri. Hapana Catherine, huwezi kufa mada mimi nipo hapa, ngoja tukuaisha hospitali dia. Lewis alimbeba Catherine na kutoka naye nje ya nyumba. Chap chap alimuingiza kwenye gari na kisha akakamatia usukani mwenyewe. Jordan aliwaona na kuwakimbilia kabla gari halijatoka. Dakathe, nini kimempata kaka Heri? Anaumwa sana, acha nimwaishe hospitali. Ngoja nimwamshe baba basi. Hapana, tusimsumbue, mwache alale. Kwani wewe si unapajua hospitali anapofanyia kazi yule dokta aliyenitibia mimi? Ndiyo, napafahamu kaka. Okay, ingia chap ndani ya gari kisha niongoze huko. Jordan aliingia ndani ya gari na safari ikaanza kuelekea hospitali. Lewis alionekana kuwa na hofu sana juu ya afya ya Catherine. Mwanaume alionekana kujali sana kuhusu maumivu ya mtoto wa kike. Baada ya dakika kadhaa walifanikiwa kuwasili hospitali na Catherine alipokelewa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Lewis na Jordan walibaki nje ya chumba wakisubiri ripoti ya daktari juu ya mgonjwa wao ambaye ni Catherine. Walisubiri takriban saa zima na hatimaye mlango wa chumba cha daktari ulifunguliwa na Catherine akatolewa akiwa amelazwa kwenye kitanda cha magurudumu ambacho kilisukumwa moja kwa moja kuelekea wodini. Lewis na Jordan walimkimbilia Dr. Frank baada ya kumuona. Dokta, kuna shida gani? Lewis alimuuliza Dr. Frank kwa hofu kubwa sana. Catherine anasumbuliwa na tatizo la hormonal imbalance ambazo zimetengeneza uvimbe katika tumbo lake. Hilo ndilo tatizo kubwa ambalo linamsumbua na tayari tumeshamfanyia upasuaji mdogo na kuondoa huo uvimbe. Lewis alishtuka na kumtizama Dr. Frank. Dr. alimpigapiga bega huku akimtoa wasiwasi kwamba Catherine atakuwa sawa tu. Upande wa nyumbani, Bwana Faustini alishtuka toka usingizini majira ya mchana, akashangazwa na ukimya uliokuwa ukiendelea pale ndani. Hakuelewa vijana wake walielekea wapi, hivyo alianza kuzunguka huku na kule akiwatafuta. Jordan, Catherine, Bwana Faustini aliwaita, lakini hakusikia mwitikio wowote. Aliingia jikoni kutafuta chochote kitu aweze kula. Kwa bahati nzuri alipata, hivyo akaamua kutumia chakula kilichokuwepo.
Kwa kuonja tu alijua tayari mpishi alikuwa Lewis. Sijui kwa nini Catherine anamwacha Heri apike. Bwana Faustini alizungumza maneno hayo baada ya kuona chakula hakina ladha. Akiwa hapo ghafla aliona magari mawili aina ya Bentley yakiwasili katika uwanja wa nyumba yake. Ghafla milango ilifunguliwa na waliteremka wanaume wanne waliovalia suti nyeusi na miwani. Bwana Faustini aliushika moyo wake na kuanza kumeza mate kwa hofu. Kabla hajahoji kitu, kuna mtu mwingine aliteremka kwenye gari na kumfanya Bwana Faustini apate pumzi kidogo. Oh, kumbe bwana shemeji, karibu sana nyumbani. Bwana Faustini alizungumza maneno hayo baada ya kumtambua yule mtu. Hakuwa mwingine bali ni Mr. Kantangayo ndo aliwasili kwenye himaya ya Bwana Faustini muda ule. Bwana Faustini, kabla ya yote, nataka kumwona binti yangu yuko wapi? Mr. Kantangayo alimuuliza Bwana Faustini swali hilo huku akimsogelea kwa karibu zaidi. Ulishindwa vipi kumfukuza binti yangu katika kibanda chako hiki? Kwa nini unampa kiburi Catherine ashindwe kuja kuishi na mimi nyumbani kwangu? Kwa nini unamfanya binti yangu aishi kwenye maisha yasiyoendana na hadhi yake? Najua ni kwa sababu tu sina pesa ndio maana unanidharau hivi. Lakini bwana shemeji, mimi siwezi kumchagulia wala kumlazimisha Catherine sehemu ya kukaa. Catherine ni mtu mzima, hivyo ana maamuzi mwenyewe. Ni chaguo lake kukaa mahali popote pale, kikubwa awe na furaha na amani. Mr. Kantangayo alichukizwa na jibu la Bwana Faustini. Ina maana Catherine ana amani kukaa kwa mjomba wake kuliko hata kwa babake. Kwa hiyo Catherine ana amani na furaha akiwa hapa kuliko kwangu, sio? Sasa furaha gani inayopatikana sehemu duni kama hii? Sasa nisikilize kwa makini Bwana Faustini. Nimekuja kumchukua mwanangu. Simpangii Catherine cha kufanya. Bwana Kantangayo, ni chaguo lake mwenyewe. Sawa, yuko wapi? Hayupo kwa sasa, ametoka na wenzake. Unamweka binti yangu katika maisha yasiyokuwa na maadili, akikaa karibu na watu wa hovyo. Kwa nini unamwachia achia kama kuku? Mimi siwezi kumnyima uhuru mtoto wa dadangu kama mbuzi wa shughulini. Mr. Kantangayo alijikuta anakosa kauli baada ya Bwana Faustini kutaja neno mtoto pekee wa dadangu. Wakiwa hapo wanaangaliana, ghafla waliona gari la Catherine likiwasili muda ule. Kabla hawajafika uwanjani, Jordan alishtuka kidogo. Nahisi kama mjomba Kantangayo amekuja, Jordan alizungumza, kwani alikuwa anamfahamu vyema huyo mjomba wake. Ndo nani? Lewis alimhoji Jordan. Jordan aligeuka nyuma na kumtizama Catherine aliyekuwa amelala kwenye siti za nyuma huku akiwa amesinzia. Ni baba wa Dakathe. Nafikiri Dakathe mwenyewe angekuwa hajalala basi angeomba urudishe gari kinyume nyume ili turudi tulipotoka. Namjua Dakathe hapendi kabisa kukutana na babake. Lewis alishangazwa sana na kauli ya Jordan, japo alikumbuka story aliyopewa na Catherine kuhusu baba yake. Yote kwa yote aliamua kupotezea na kusogea na gari mpaka uwanjani kwa Bwana Faustini. Walipofika waliteremka kwenye gari na kuanza kushangaa ugeni waliokuta. Baada ya Lewis kuteremka kwenye gari, Mr. Kantangayo aliweza tu kumuona kwa mgongo, huku bodyguard wake mmoja akipigwa na butwaa baada ya kuona sura ya Lewis. Huyu ni yule mlinzi alijikuta anashindwa kuongea baada ya kushikwa na kigugumizi juu ya sura ya Lewis. Bwana Faustini alibaki kumshangaa yule mlinzi kwa kuonyesha ishara ya kumfahamu Lewis. Kijana, kwani unamfahamu Heri? Bwana Faustini alimuuliza yule mlinzi swali hilo na kumfanya Lewis kusikia jina lake likitajwa. Baada ya kusikia jina lake limetajwa, Lewis alihisi ameitwa, hivyo aliacha kumtoa Catherine kwenye gari na kugeuka nyuma. Ile kugeuka ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Lewis na Mr. Kantangayo. Bwana Lewis, Mr. Kantangayo alilitaja jina la Lewis kwa mshangao mkubwa sana, huku akimnyosha kidole Lewis. Lewis alibaki kwenye taharuki na mshangao mkubwa baada ya kusikia akiitwa kwa jina la Lewis na sio Heri. Sio Mr. Kantangayo tu ambaye alishtuka, hata walinzi wake walishtuka na kupigwa na butwaa baada ya kumwona Lewis ambaye alisadikika kwamba amekufa. Mr. Kantangayo alivuta kumbukumbu za matukio ya nyuma kati yake na Lewis. Kwa hakika Lewis alikuwa ni kijana ambaye alimkubali sana katika utendaji wake wa kazi. Lewis, Mr. Kantangayo alilitaja jina la Lewis kwa mara nyingine tena huku akiwa haamini macho yake. Mr., kwani unanifahamu mimi? Lewis alimuuliza Mr. Kantangayo kwa upole. Ehe, naona umenisahau Mr. Lewis. Mr., mimi sikumbuki chochote kuhusu maisha yangu ya awali. Lewis alizungumza maneno hayo kwa huzuni kubwa na kumfanya Mr. Kantangayo na walinzi wake kushtuka. Bwana Shemeji, natumaini kwamba unamfahamu vizuri huyu kijana. Mimi nilimokota kwenye ufuko wa bahari akiwa na majeraha mwili mzima. Tumejitahidi kumtibia majeraha yote, amepona, lakini kwa bahati mbaya amepoteza kumbukumbu zake, kwani alijeruhiwa vibaya sana katika sehemu ya kichwa. Kauli ya Faustini ilimfanya Mr. Kantangayo amtizame usoni Lewis, kisha akakumbuka kule Dar es Salaam walishatangaza kwamba Lewis amepoteza maisha. Mr. Kantangayo alipiga hesabu za haraka haraka kichwani mwake, kisha akapata namna ya kufanya. Alianza kwa kuwapa ishara walinzi wake wasioneshe kumfahamu sana Lewis. Mr. A, kwani unanifahamu mimi na familia yangu kwa ujumla? Naam, nakufahamu wewe kwa kiasi, ila sifahamu kuhusu familia yako. Nakumbuka niliwahi kukutana na wewe katika matamasha kadha wa kadha ya biashara. Kwa hakika ulikuwa bingwa kwenye makampuni ya watu kwa kubuni na kutengeneza vipodozi mbalimbali. Lewis alishangaa na kubaki akimtizama Bwana Kantangayo. Mjomba, kama unafahamu jina lake, basi bila shaka unajua familia yake ilipo. Jordan alidakia na kumwambia Mr. Kantangayo ambaye alichezesha kichwa chake kwa dakika kadhaa, kisha akajibu, hapana, sifahamu kuhusu familia yake wala kampuni aliyokuwa anafanya kazi. Hata hivyo nilikutana naye Marekani, kwa hiyo sikuwahi kujua kuhusu nchi anayotokea. Ilikuwa ni kama neema kwa Lewis kukutana na mtu ambaye alishawahi kumuona, lakini kwa bahati mbaya huyo mtu alikuwa hajui kuhusu maisha yake kwa ujumla. Lewis aligeuka nyuma na kurudi kwenye gari kiunyonge sana. Bwana Kantangayo aliwatizama tena mabodigadi wake kwa macho ya onyo, yaani asitokee mtu hata mmoja wa kutaja utambulisho wa Lewis. Mzee mzima alikuwa na mpango wake madhubuti juu ya Lewis. Lewis alimnyanyua Catherine aliyekuwa kwenye gari amelala, kisha akamtoa nje. Bwana Kantangayo alishtuka sana baada ya kumwona mwanaye akiwa kwenye hali ya kuumwa. Mzee mzima alihisi kupata uchizi na kuanza kumfokea Bwana Faustini. Ulisema amekwenda kwa wenzake. Ndo nini hiki? Binti yangu anaonekana mgonjwa kwenye mikono ya mtu aliyepoteza kumbukumbu. Lewis alisita kutembea baada ya kusikia maneno ya dhihaki kutoka kwa Mr. Kantangayo juu ya kupoteza kumbukumbu. Ni kweli hakuwa na kumbukumbu, lakini hakuwa kichaa wala tahira kwamba ashindwe kumtunza Catherine. Mlete hapa. Bwana Kantangayo alisogea na kutaka kumchukua Catherine kwenye mikono ya Lewis kwa lazima. Lewis alimkopesha Catherine kisha akasema, samahani mzee, siwezi kukupa Catherine kwa fujo ulizokuwa nazo. Huyu anahitaji mtu mwangalifu. Mr. Kantangayo alihisi hasira baada ya kuambia maneno hayo. Ina maana mimi sijui kumwangalia vyema binti yangu, sio? Samahani mzee wangu, sina maana hiyo, isipokuwa tu Catherine amefanyiwa upasuaji mdogo, hivyo anahitaji uangalizi tu na umakini wa hali ya juu wakati wa kumbeba. Upasuaji mdogo? Hebu mlete hapa. Bwana Kantangayo alimnyakua Catherine kwa nguvu kutoka kwenye mikono ya Lewis na kumfanya Catherine kushtuka usingizini. Heri, kuna nini hapa? Catherine aliuliza huku akijitahidi kufumbua macho yake. Baada ya kufumbua macho, Catherine alikutana na uso kwa uso na baba yake. Umekuja tena katika ndoto zangu baba, Catherine aliongea huku akifumba macho taratibu. Mr. Kantangayo alishangazwa sana na kauli ya mwanaye. Alijiuliza kwamba Catherine huwa anamuota mara kwa mara au alimaanisha nini kusema vile. Mzee alihisi raha ndani ya moyo wake, hivyo alimbusu mwanaye kwenye paji la uso. Na hapo Catherine alifumba macho na kulala tena. Bado dawa ilikuwa inamuendesha mtoto wa kike, ilibidi sasa Catherine aingizwe ndani kwa ajili ya mapumziko kwanza. Mr. Kantangayo ambaye hakuwa tayari kuingia ndani hapo awali alilazimika kuingia moja kwa moja bila kinyaa wala kichefuchefu. Jordani na Lewis walitangulia kuandaa mazingira ya chumba cha Catherine, kisha Mr. Kantangayo akamlaza binti yake na yeye akaketi kando ya kitanda. Lewis alitumia wasaa ule kuelezea kile kinachomsibu Catherine mpaka kufikia hali ile. Mr. Kantangayo na Bwana Faustini walitega masikio kumsikiliza Lewis. Upande wa pili alionekana Domitila pamoja na Asheri ambao walikuwa nje ya jiji kwa mapumziko ya siku chache. Walifika kwenye hoteli moja hivi ya kifahari iliyokuwa inatumiwa na watalii wengi sana. Asheri alionekana kwenye bustani akiwa na laptop mapajani mwake huku akifanya kazi za kampuni ambazo alitumiwa na wafanyakazi wake bila kusita. Domitila alitembea taratibu huku akiwa na glasi mbili za vinywaji mikononi mwake. Ni jioni sasa, lakini bado hujachoka tu kufanya kazi ya Asheri. Ama kweli unajituma sana katika kazi na una uchu wa maendeleo. Domitila alikaa kando yake na kumpatia chupa moja ya kinywaji laini. Azam Energy. Lazima tuwe na nguvu ndio tufanye kazi. Ni nzuri kwa mtu kama mimi nisiyekuwa na mvuto kwa wanawake, maana inaniondolea mpaka stress. Asheri alizungumza kwa utani. Domitila akacheka na kumjibu, hautakuwa mtu wa shukrani kama utaongea hivyo Asheri. Vijana wa Moleli Cosmetics mmependelewa sana na Mungu kiasi kwamba hata vijana wenzenu wanawatamani sana. Wanatutamani? Hebu tengua kauli yako. Sisi hatufanyi upuuzi huo. Asheri alitania na Domitila akacheka. Ha, samahani Mr. Bossy, sio kama nilimaanisha hivyo. Maana yangu ilikuwa kwamba wanaonea wivu kwa sababu mlipewa kila kitu ambacho mwanadamu angehitaji kuwa nacho katika maisha. Hivyo usikasirike, sawa eh? Asheri alitabasamu, kwani saa ngapi yeye alikasirika. Alinunua kinywaji na kunywa huku akisema, halafu tunajisahau sana Domi, sijui kwa nini. Domitila alikumbuka jambo na kuweka sura ya huzuni kidogo. Kisha akafungua uso wake na tabasamu maridhawa. Haina haja ya Asheri, hatupaswi kujutia kisa kujisahau. Hii itakuwa faraja tosha kwa Lewis popote pale alipo, kwani atafahamu kwamba tunaendelea kumkumbuka kila wakati. Wote kwa pamoja waliinua glasi zao ambazo zilikuwa na vinywaji, kisha akagonga cheers na kunywa. Tunakwenda wapi leo? Sijui, ila mwenzako natamani sana kula nyama choma za mtaani. Za hapa sidhani kama zina hilo vibe nalolitaka. Domitila alimwambia Asheri ambaye alitafakari na kupata jibu. Mwanaume hakutaka mtoto wa kike akose chochote kile ambacho alikitaka. Oh, tutakwenda mtaani kutafuta hiyo sehemu, tukachafue meza kwa nyama choma tu. Haya, jiandae twende mtaani na usisahau kuvaa kawaida, maana mtaani ukipendeza ni shida sana. Kweli Asheri? Domi alitabasamu na kuinuka akiwa na furaha. Ya, wai sasa kabadili nguo tuondoke mrembo. Domitila aliinuka na kwenda chumbani kwake. Baada ya dakika kadhaa alirejea akiwa amevaa nguo nyepesi sana. Japo zilikuwa za gharama lakini zilikuwa na muonekano wa kawaida tu. Naonekanaje Ashi? Domitila alimuuliza Asheri huku akijigeuza kumuonesha nguo alizovaa. Asheri alitabasamu na kumpa dole gumba, ishara ya kwamba amepatia kabisa. Walianza safari kuelekea mtaani huku wakipata kampani ya wenyeji wawili ambao waliongozana nao. Baada ya muda mfupi walifika kwenye bata ambalo walilikusudia wenyewe. Asheri alimpa uhuru Domitila aweze kula kiasi chochote kile cha nyama, kwani pesa haikuwa shida kwake. Domitila alianza kula nyama kama zote.
Walikula pweza, ngisi pamoja na kachori za barabarani. Ashi, kula hii kitu, tamu sana jamani. Domitila alimlisha kachori Asheri. Asheri alikula kwa kuwa tu alilishwa na mwanamke aliyekuwa anampenda, lakini hakuwa na mapenzi ya vyakula vya mtaani kwa kuwa hakuwa na uhakika na afya yake. Baada ya kula pweza na kachori, Domitila alihamia kwenye urojo. Ilimlazimu Asheri pia kutumia urojo kama alivyofanya Domi, kwani ilikuwa kwa ajili ya furaha yake. Wakati wanatumia urojo hapo, Domi alijikuta anamkumbuka sana Lewis ambaye alikuwa anamtoa auti na kumnunulia kila kitu alichokitaka. Domi wangu mpenda kula kula. Yaani Lewis, mimi napenda kula kula vyakula vya mtaani kuliko kula kwenye mahoteli. Hiyo ilikuwa kumbukumbu ya Domitila juu ya tukio alilowahi kulifanya na Lewis, licha ya Domitila kusafiri kwenda mapumziko nje ya jiji kwa lengo la kumsahau Lewis, lakini bado taswira ya Lewis iliendelea kumzonga kichwani mwake kwa kuwa matukio mengi aliyokuwa anafanya na Asheri alishawahi kuyafanya na Lewis huko nyuma. Kumsahau Lewis haikuwa rahisi kama alivyodhani. Bado Lewis aliendelea kutalii kwenye ubongo wake. Nchini Msumbiji, katika nyumba ya Bwana Faustini, mnamo majira ya usiku ulitawala ukimya wa hali ya juu, ishara kwamba watu walikuwa wamelala. Lewis alikuwa macho huku akiwa amejilaza kitandani na kutafakari mambo kadha wa kadha juu ya matukio yaliyotokea mchana. Alikumbuka namna alivyoambiwa jina lake halisi na mtu ambaye alidai kumfahamu. Lewis, Lewis, Lewis. Kwa hiyo mimi naitwa Lewis. Kwamba nilikuwa mtaalamu wa kubuni vipodozi. Mbona sikumbuki chochote mimi? Lakini itakuwa kweli, maana nilishaotaga njozi nikiwa maabara natengeneza vipodozi. Itakuwa kweli nilikuwa mtaalamu wa vipodozi. Na inawezekana huyu mzee anajua mengi kuhusu mimi, ila ameamua tu kunificha. Lewis aliendelea kuwaza mengi usiku ule, huku Jordan akiwa amelala kando yake. Catherine pia alikuwa amelala kwenye chumba chake na bado hali yake haikuwa nzuri. Bwana Faustin naye alikuwa chumbani kwake amelala fofofo, huku sebuleni walinzi wa Bwana Kantangayo walisimama wima wakimtizama bosi wao ambaye aliketi kwenye sofa huku akitafakari mambo kadha wa kadha juu ya mwanae Catherine pamoja na Lewis. Alimfahamu vyema Lewis sio tu katika utu uzima bali pia kuanzia utoto. Ni kama vile lengo lake la kumtafuta Lewis akiwa hai ama amekufa lilikuwa limetimia. Tayari alishafanikiwa kumpata Lewis, hivyo alitafakari afanye nini kwa wakati ule juu ya Lewis. Alikumbuka taarifa zilizoenea kule Dar es Salaam kwamba Lewis ni marehemu. Mr. aliendelea kukumbuka aliwahi kutamani kufanya kazi na Lewis, lakini Lewis hakuwa tayari kumpa nafasi kwa sababu alidai yupo bize na shughuli za kampuni ya baba yake, hivyo asingeweza kujigawa. Mr. Kantangayo aliendelea kumuwaza Lewis kwa marefu na mapana namna ya kummiliki na kumtumia Lewis akiwa kwenye jina jipya la Heri. Aliamini kabisa akiwa na Lewis basi bila shaka project yake mpya ambayo alipanga kuianzisha katika kampuni yake itashika nafasi ya juu na kuleta ushindani mkubwa sana katika soko la vipodozi. Hapana, najua hatokaa akumbuke kama yeye ni Lewis. Kwanza Lewis alikufa tangu miezi kadhaa iliyopita. Huyu hapa ni Heri na wala sio Lewis. Kesho nitakwenda naye kwenye kiwanda chochote kile cha vipodozi ili nikapime ujuzi wake kama bado upo au na wenyewe umeshapotea. Kama bado atakuwa na ujuzi, basi nitaanza kumtumia kwenye kampuni yangu akiwa kama Heri na sio Lewis Moleli. Majira ya asubuhi, Lewis alikuwa wa kwanza kuamka kutoka usingizini. Kwanza kabisa aliandaa supu ya samaki kisha akaiweka kwenye hotpot. Baada ya hapo aliwaza kuhusu afya ya Catherine tu, hivyo alitembea haraka sana kuwahi chumbani kwa mtoto wa kike. Alipita sebuleni na kuwakuta walinzi wa Mr. Kantangayo wakiwa wamelala usingizi mzito na kila mtu alilala kwa staili yake. Mr. Kantangayo mwenyewe alionekana kufumba macho kana kwamba alilala pia. Lewis alipita bila kuwapa bugudha yoyote watu hao walionogewa na usingizi. Alisogea mpaka kwenye mlango wa chumba cha Catherine Kisha akagonga akisubiri sauti ya Catherine impe ruksa aweze kuingia ndani. Lakini haikuja sauti, bali mlango ulifunguliwa na Catherine mwenyewe. Catherine, umeamka salama wewe? Lewis alimuuliza Catherine kwa wasiwasi huku akimshika mabega yake. Ndiyo Heri, nimeamka salama. Lewis alijikuta anamkumbatia Catherine kwa hisia, kwani alijali na kuthamini sana afya ya mtoto wa kike. Lile kumbatio lilimpa hisia nzito sana Catherine na kujikuta anasamehe dhambi zote za Lewis kukisi na kahaba kule ukumbini. Kwa namna fulani mioyo yao ilikuwa inazungumza lugha moja ya upendo. Catherine, naomba usiumwe tena tafadhali. Please, usiumwe tena Catherine. Kwa nini unasema hivyo Heri? Kwa sababu homa yako kwangu ni kama kifo Catherine. Sawa baba, na kuahidi sitoumwa tena nikipona huu ugonjwa. Lakini Catherine, wewe hapo si unahisi maumivu kidogo tu kwa sasa? Kidogo tu. Okay. Leo nimeamka mapema na kukuandalia supu yako pendwa ya samaki. Najua itakusaidia kukupa nguvu mwilini na kukuondolea kabisa maumivu yote mwilini. Wow, unasema kweli? Ya, kwa nini kudanganya mgonjwa wangu? Heri, naam. Asante kwa kunijali baba. Sidhani kama nastahili kushukuriwa na wewe, maana uliyofanya kwangu ni mengi mno Catherine. Lakini Heri, ujue ni kama nilimwona Mr. Kantangayo hivi. Hivi ni tukio la kweli au nilikuwa njozini tu? Haikuwa njozi, bali ni kweli kabisa. Baba yako yupo sebuleni hapo na walinzi wake, nahisi bado amelala mpaka sasa. Kwa hiyo huyu mzee ameamua kunifuata tena mpaka huku. Hivi ananitafuta nini huyu mzee? Catherine, kwa sasa hali yako haipo sawa, hivyo dokta amesisitiza usiwe mtu mwenye hasira wala kupaniki ili kulinda mshono uliopo tumboni mwako. Hutakiwi kabisa kupaniki. Tumia elimu na taaluma ulionayo kumudu mazungumzo kati yako na baba yako. Okay, nimekuelewa Heri. Baada ya mazungumzo hayo, Catherine alimuomba Lewis ampishe ili aoge, na kuhusu jeraha atajua namna ya kujihudumia mwenyewe. Lewis hakuwa tayari kwa hilo, alilazimisha kumfanyia huduma mwenyewe kwa kuwa hakukuwa na mwanamke pale ndani. Lewis aliingia bafuni na kuandaa maji vuguvugu na kumvuta Catherine bafuni taratibu. Walipofika alimkalisha kwenye kiti kisha akamwacha ajisafishe mwili. Dakika chache baadaye Catherine alikuwa tayari ameshamaliza kuoga na kuvaa nguo. Baada ya hapo aliweza kutoka nje ya chumba akiwa ameshikiliwa na Lewis. Walikwenda moja kwa moja mpaka sebuleni na kuwakuta Mr. Kantangayo pamoja na walinzi wake. Catherine alimsalimia babake na hapo baba aliinuka haraka na kumkumbatia binti yake. Baba, natumai ukuja na habari zako za kila siku. Kiufupi, sipo kwenye hali ya kujibizana na wewe. Kwa sasa nahitaji kupumzika tu. Catherine alijiwahi kwa babake, maana hakuna neno alilokuwa analichukia maishani mwake kama kuambiwa na babake wanaondoka wote nyumbani. Catherine, habari yangu kwako hivi sasa ni tofauti kidogo na hiyo ulioizoea. Aha, hapo sawa baba, tutaelewana kidogo. Kabla maongezi hajaendelea, iliandaliwa chai nzito mezani kwa ajili ya watu wote waliolala na kuamka kwenye ile nyumba ya Bwana Faustini. Catherine yeye aliandaliwa kifungua kinywa cha kipekee kabisa kwa kuwa alikuwa mgonjwa. Ni Lewis ndo alimpikia supu ya samaki Catherine kutokana na upendo aliokuwa nao kwa binti. Shemeji, kwa nini usihamie tu Tanzania ukaenda kuishi Dar es Salaam? Maana mazingira ya huku sidhani kama mnaendana nayo. Bwana Kantangayo alizungumza. Hapana, mimi naendana nayo na ndio maana nimeishi hapa tangu nikiwa kijana mdogo sana, na sasa nina familia na naiendesha kupitia shughuli yangu ya uvuvi. Sawa, lakini itakuwa vyema zaidi iwapo utakubali kuhamia Dar es Salaam. Mimi sitaki binti yangu aendelee kuishi huku ziwani. Catherine, Lewis na Bwana Faustini walimtizama Bwana Kantangayo aliwakazia macho na kunywa chai wakati huo. Heri, leo inaweza kuwa siku njema sana kwako, maana nataka kukupeleka kwenye kiwanda cha Moili kinachohusika na utengenezaji wa vipodozi. Huenda ukarudisha kumbukumbu zako kwa kuwa nakujua ulikuwa mkemia wa vipodozi. Mr. Kantangayo aliongea na kumfanya Lewis ashtuke. Lewis alimtizama Catherine na Catherine akamtizama moja kwa moja baba yake, kisha akamwambia, naona unachanganya mada ili kuvuruga akili zetu baba. Hapa hakuna mtu atakayehamia Dar es Salaam, na pia Heri hawezi kwenda mahali popote na wewe. Kuhusu kumbukumbu zake sio jukumu lako kuzirejesha. Ulimi wako haujawahi kukosa ujasiri wa kuzungumza mbele yangu Catherine. Sijui ni sheria gani unasomea, maana ipo kwa ajili tu ya kunipinga mimi. Nafikiri ni bora nikuhamishe tu, nikupeleke katika chuo bora zaidi cha sheria duniani. Baba, kwa nini unapenda kuniumbisha kila siku? Kwa sababu baba yako anakupenda sana. Ndio upendo gani wa hivyo? Catherine alibaki anamkodolea macho baba yake. Mr. Kantangayo alichota supu ya samaki kisha akamnywesha mwanae. Catherine hakuwa na jinsi zaidi ya kufungua kinywa na kunywa supu. Lewis alifurahishwa na jambo hilo kuona baba akionyesha upendo wa dhati kwa mwanae. Kwa kiasi fulani alitamani kujua kuhusu wazazi wake, na ndo hapo akakumbuka kauli ya Bwana Kantangayo ya kwamba atakwenda katika kiwanda cha Moili, kiwanda kipatikanacho katika kampuni ya Moili Cosmetics pale pale Msumbiji. Huenda huko atafanikiwa kurejesha kumbukumbu zake. Mr. A, nimekubali kuongozana na wewe, Lewis alimwambia Mr. Kantangayo. Catherine alishtuka na kubaki na mshangao juu ya uamuzi wa Lewis. Alishangaa kuona Lewis amempinga na kukubaliana na Mr. Kantangayo. Catherine alinuna na hakutaka kuendelea kula. Lewis alielewa kwa nini Catherine amenuna, lakini aliamua kumpuuzia kwa lile hakutaka kabisa kumsikiliza kwa kuwa aliona ni jambo lenye umuhimu mkubwa kwake. Tukirejea nchini Tanzania, katika hoteli ya kifahari ambayo walifikia Asheri na Domitila. Domitila aliamka asubuhi na mapema akiwa amechoka sana. Alijinyoosha kisha akapiga mswaki na kwenda kwenye mlango wa chumba cha Asheri na kuanza kubisha hodi. Ashi, fungua mlango, ni asubuhi sasa. Ukimya ulichukua nafasi yake hapo. Domi akahisi labda Asheri alikuwa amechoka na bado amejilaza. Ilibidi tu amwache kwanza, kisha akarejea chumbani kwake na kuoga. Baada ya kuoga alivaa nguo nzuri sana na kutoka nje ya hoteli waliofikia. Wakati anatembea tembea aliona wapenzi wawili wakimwagilia bustani huku wanamwagiana maji na kucheza pamoja. Domitila alijikuta akivutiwa na wawili hao kwani walimfanya amkumbuke Lewis. Alikumbuka siku moja walikuwa maabara wanatengeneza kipodozi cha Domi Lewiston ambacho kilishika nafasi ya kwanza kwenye soko la vipodozi Afrika Mashariki. Baada ya kumaliza kuandaa mchanganyiko kamili wa mafuta, aliweka kwenye kopo akisubiri stika ili kuweka lebo. Lewis aliwasili akiwa na chupa ya maji mkononi mwake huku akiongea na simu. Kwa bahati mbaya alijikuta amemwagia maji bila kutarajia na kumlowesha Domitila. Ah, Lewis, yaani unathubutu kunimwagia maji kwa kisingizio cha kuongea na simu? Domi aliwaka na kumrushia Lewis lotion. Nguo za Lewis zililoa, hivyo akachukia na kuamua kujibu mashambulizi. Naye alifungua chupa ya losheni na kumwagia Domitila. Domi naye hakukubali, akachukua mabaki ya losheni kisha akamwagia tena Lewis. Mambo yakawa hivyo na zoezi likawa endelevu. Ndani ya maabara kukawa na mchezo wa kitoto wa kumwagiana mchanganyiko wa losheni ambayo walitumia muda mwingi kutengeneza. Wote kwa pamoja walijikuta wakicheka na kufurahia utoto uliokuwepo ndani ya penzi lao. Da, Lewis wangu hakuwahi kumiliki akili kabisa. Domi alijiongelea mwenyewe maneno hayo baada ya kumkumbuka Lewis. Labda ni kwa sababu ya urembo wako ndio maana hakuwahi kuwa na akili. Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume iliyomshtua Domitila na kumfanya ageuke nyuma kumtizama mwongeaji. Domi alipogeuka nyuma alikutana na sura ya mwanaume mmoja mkubwa kiumri aliyemzidi miaka takribani 10 hivi. Mwanaume huyo alikuwa amevaa pensi ya kaki.
na shati la mikono mifupi huku akiwa ameachia vifungo vya shati lake wazi. Domitila alishindwa kumuelewa mtu huyo. Oh, mrembo, umesema sikuwahi kumiliki akili. Nami nimejibu kwa sababu ya urembo wako. Unajua kwamba wewe ni mzuri na mrembo sana. Domitila hakutaka kuzungumza kitu na mtu huyo, maana alishamuona hana utimamu wa akili baada ya kuvamia mada isiyomhusu. Mtoto wa kike alikwenda tena mlangoni kwa Asheri ili amwamshe, mpaka kufikia muda huo bado Asheri alikuwa hajatoka nje. Ash, fungua mlango bana. Mpaka sasa hivi bado huamki tu. Binti aligonga mlango mara kadhaa, lakini Asheri hakufungua mlango. Alichokifanya ni kujaribu kusukuma mlango wa chumba cha Asheri, na alipofanya hivyo mlango ukafunguka. Ashi, huamki leo? Domi alimuuliza Asheri baada ya kumuona kitandani akiwa bado amelala. Ka, Asheri, kuna nini jamani? Domitila alishtuka maana Asheri alikuwa akisaga tumbo lake kwa maumivu. Alikuwa anaumwa maskini, naye hakujua. Asheri, mbona hukuniita? Mbona hukusema kama ni mgonjwa? Domitila alichukua simu yake na kumpigia daktari. Wakati simu inaita, Asheri alisema, jana ulikuwa na furaha sana, hivyo sikutaka kukuharibia siku Domi. Ilinilazimu kula vitu ambavyo nilijua vitaniletea madhara, ila yote nilitaka kuonesha ushirikiano kwako. Asheri alijibu kuonesha kwa mbali alijali zaidi furaha ya Domi kuliko uzima wake. Ndo nini hivyo sasa Asheri, ukaamua kula vitu ambavyo huvipendi kwa ajili tu ya kunifurahisha mimi? Ona unavyoteseka sasa. Domi alimwonea huruma Asheri. Wakati ule ule daktari alipokea simu na kuombwa awahi mapema sana kuja kumuona mgonjwa. Asheri, umenikosea sana ujue. Afya yako ni muhimu zaidi kuliko furaha yangu mimi. Domitila alilalamika. Usijali kuhusu mimi Domi. Naomba usifananishe furaha yako na vitu vya ajabu ajabu. Asheri aliongea huku akiendelea kuugulia maumivu. Upande wa pili, majira ya mchana, Bwana Kantangayo alionekana kuzunguka katika kampuni ya Moil Cosmetics iliyopo kule kule Msumbiji, akiwa sambamba na Lewis pamoja na meneja wa kampuni hiyo. Meneja aliwapeleka moja kwa moja kwenye maabara ya kutengeneza vipodozi. Lewis alitizama mazingira ya maabara na kuona kila kitu ni kigeni kwenye macho yake. Ndani ya maabara kulikuwa na baadhi ya wakemia wa vipodozi wakitengeneza vipodozi mbalimbali. Lewis alijikuta anapata hisia fulani kila alipokuwa anawatizama wale wakemia. Mr. Kantangayo, umesema huyu kijana aliwahi kutengeneza vipodozi, lakini mbona anaonekana kama mtu asiyefahamu chochote kuhusu kemia ya vipodozi? Yaani kila kitu anatizamia kana kwamba ni kigeni mbele ya macho yake. Ni kwa sababu hajapata nafasi ya kujaribu ili aoneshe uwezo wake. Huyu kijana ana uwezo mkubwa sana na sidhani kama kuna mtu anamfikia kwenye hii kampuni. Yaani kwenye hii kampuni yako. Huyu dogo anaweza kubuni kipodozi ambacho kitaipeleka kampuni yako kileleni. Meneja wa Moil alihisi kama mzaha, lakini alimwamini sana Mr. Kantangayo. Hakuwa mtu wa kutania tania. Wakati wao wanazungumza hayo, Lewis alikuwa akiwasikiliza na kumtizama kwa mshangao Mr. Kantangayo kutokana na kauli zake. Hivi kwa nini alikuwa anamwamini wakati tayari alishapoteza kumbukumbu? Ni kweli kwamba yeye alikuwa mkemia mzuri wa masuala ya vipodozi? Lewis alijiuliza maswali hayo yaliyokosa majibu. Hatimaye alipewa nafasi ya majaribio ili atengeneze kipodozi kimoja. Lewis aliangalia material ambayo aliletewa akajikuta anashangaa huku asijue nini cha kufanya. Alivuta karatasi ya maelezo na kuanza kusoma yale maelezo. Wakati anasoma maelezo, alijikuta anaingiwa na kitu fulani kwenye ubongo wake. Muda ule ule alisogeza karatasi ya maelezo pembeni, kisha akaanza kucheza na vyombo vyenye material. Ndani ya muda mfupi sana alimaliza kutengeneza kipodozi kidogo kwa ngozi ya mtoto. Kwa dakika alizotumia kuunda kile kipodozi, watu wote ndani ya maabara walibaki na bumbuazi. Wakemia wote walimwona Lewis ni mkemia mwenye akili ya kuzaliwa nazo tu.
sio ukemia wa darasani. Kwa hakika kijana alionyesha utashi na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza vipodozi. Lewis mwenyewe alijishangaa sana, na hapo ndipo alipoanza kuamini maneno ya Mr. Kantangayo kwamba alikuwa mtaalamu wa vipodozi hapo awali. Hatimaye Lewis alifanikiwa kutengeneza kipodozi, na hiyo ilimaanisha kwamba ule ujuzi wake bado ulikuwepo akilini mwake licha ya kupoteza kumbukumbu. Mr. Kantangayo alifurahi sana, na hapo akaona ule wakati wa kutimiza ndoto zake kupitia ubongo wa Lewis umewadia. Mmiliki wa kampuni ya Mwili Cosmetics alitamani kumwajiri Lewis, lakini Mr. Kantangayo aligoma na kudai kwamba Lewis ni kijana wake. Kituo kilichokuwa kinafuata ni Mr. Kantangayo kuondoka na Lewis nchini Kenya. Kwanza kabisa alizungumza na Lewis mwenyewe ili akubali kuongozana naye wakafanya kazi pamoja. Mr. ongea na Catherine. Kama atakubali niongozane na wewe, basi mimi sitakuwa na kipingamizi. Kwangu mimi Catherine ndo kila kitu. Hivyo atakachoona ni sahihi basi nitakifanya. Hilo ndo lilikuwa jibu la Lewis baada ya Mr. Kantangayo kumwambia waondoke wote Kenya. Kijana, Catherine ni binti yangu na akili zake huwa anazijua vyema anapokuwa anaongea na mimi. Yule mtoto siku zote amekuwa mtu wa kunipinga, hivyo hata kwa hili lazima apinge tu. Hebu weka mapenzi pembeni, kisha waza kuhusu kesho yako. Ujue hii ni fursa kwako kuweza kurudisha hata kumbukumbu zako, kwa kuwa unakwenda kufanya kitu ulichokuwa unakifanya hapo awali. Unatakiwa ukubali kuongozana na mimi ukafanye kazi kwenye kampuni yangu, na hiyo itakurudishia kumbukumbu zako. Lakini mzee wangu, hauhisi pengine kazi ya kutengeneza vipodozi ndio ilinifanya nikapata matatizo mpaka kufikia hatua ya kupoteza kumbukumbu? Vipi kama nikirejea tena kwenye hiyo fani? Si itakuwa rahisi kwa maadui zangu kujua nilipo na kunifuata tena kunishambulia? Ondoa shaka kijana wangu, nitakupa ulinzi wa kutosha na hakuna mtu yeyote atakayekugusa mpaka utakaporudisha kumbukumbu zako. Hii kazi utakwenda kuifanya kwa siri mno na utatumia jina la Heri na sio Lewis. Nitakutafutia pasipoti na kitambulisho kitakachokuwa na jina la Heri. Halafu nikwambie kitu cha msingi. Pale kwa Bwana Faustini hakuna usalama wowote juu yako. Endapo maadui zako wakijua upo pale, basi watakuvamia na kukuua. Kwa kuwa ukumbuki kitu, wanaweza kuja na kujifanya wao ni ndugu zako, kisha utawaamini, hivyo watakuua kirahisi sana. Kwa sasa unahitaji ulinzi mpaka utakapofanikiwa kurejesha kumbukumbu zako. Mr. Kantangayo alizungumza maneno hayo na kumfanya Lewis aingiwe na somo. Maneno ya Mr. Kantangayo yalikuwa na maana kubwa sana, hivyo Lewis aliyaelewa na aliona ni kweli alihitaji ulinzi wa kutosha katika kipindi kile. Ilibidi tu akubali kuongozana na Mr. Kantangayo kuelekea Kenya. Haijalishi Catherine atakubali au atakataa. Ile ni kwa faida yake mwenyewe. Mr. Kantangayo alijiona mshindi na mpaka kufikia hapo alipata njia ya kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Aliamini kabisa kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kuondoka na Catherine pamoja na Lewis, kwa kuwa Catherine alionekana kupendezwa zaidi kuwa karibu na Lewis. Swala la Lewis kutaka kuondoka na Mr. Kantangayo lilifika mezani kwa wenyeji wake. Bwana Faustini hakuwa na pingamizi lolote mbele ya kauli ya Mr. Kantangayo. Kwanza aliamini kabisa Lewis angepata ulinzi wa kutosha mikononi mwa Mr. Kantangayo kwa kuwa alikuwa na nguvu kubwa. Swala lilionekana gumu sana upande wa Catherine. Binti hakutaka kabisa Lewis aondoke na baba yake. Alijaribu kuweka ugumu, lakini Lewis alitumia vyema ulimi wake mpaka akamshawishi Catherine akakubali. Hatimaye Catherine aliridhia Lewis aondoke na Mr. Kantangayo kuelekea nchini Kenya. Lakini pia hata yeye mwenyewe mtoto wa kike hakuona sababu ya msingi ya kuendelea kubaki nchini Msumbiji. Ukweli ni kwamba hakuwa na imani sana juu ya usalama wa Lewis. Binti hakutaka kabisa kukaa mbali na Lewis. Hakutaka Lewis akumbwe na baa lolote lile. Hivyo alihakikisha anamlinda kwa gharama yote ile. Kwa mbali kabisa ni kama vile alishampenda mtoto wa mama Lewis.
Siku iliyofuata Lewis na Catherine walipaa angani pamoja na Mr. Kantangayo mpaka nchini Kenya. Mr. Kantangayo aliweza kubaini kitu ndani ya moyo wa binti yake. Tayari alishajua binti yake alikuwa anampenda mno Lewis. Hivyo akajua kuna uwezekano mkubwa akawa baba mkwe kwa kijana aliyotokea kumkubali vilivyo. Lakini aliwaza sana kipi kingefuata endapo Lewis angerudisha kumbukumbu zake. Hapo sasa alijua kuna maumivu makubwa yatatokea kwa binti yake siku ambayo Lewis atarejesha kumbukumbu zake. Mzee alikuwa anajua kwamba Lewis alikuwa na mchumba ambaye tayari alishamvisha pete na alikuwa anampenda sana. Hapo sasa Mr. Kantangayo hakutaka kabisa binti yake azame kwenye penzi la Lewis, maana baadaye angekuja kukutana na maumivu mazito sana. Lewis alikuwa anampenda sana Domitila, hivyo isingekuwa rahisi kwake kumwacha. Baada ya Lewis na Catherine kuiacha ardhi ya Msumbiji, Jordan alibaki na majonzi mazito sana, kwani alishawazoea sana watu hao. Bwana mdogo aliumia sana, kwani alishamzoea sana Lewis na alimfanya kama rafiki yake licha ya kupishana umri mrefu sana. Hata Lewis alipokuwa kwenye ndege alimkumbuka mno Jordan. Mtaalamu alijikuta anatokwa na machozi baada ya kutengana na bwana mdogo. Kaka Heri, japo mimi ni mdogo nisiyeelewa kitu kuhusu mapenzi, lakini kwako wewe na Dakathe nimeshaelewa. Naomba usije ukambadilikia Dakathe siku ukifanikiwa kurudisha kumbukumbu zako. Kwa namna yote ile, naomba usimtoe machozi dadangu mimi. Naomba ujaribu kumuelewa dadangu kwa kila akifanyacho kwako. Hata huko kwa baba yake anakwenda kwa ajili yako wewe tu na si vinginevyo. Ombi langu kwako, siku tukija kuonana, nataka nikuite shemeji, sio kaka. Nataka nyie muoane na mimi ndo niwe mtoto wenu wa kwanza. Nitaishi na nyie ili tuendelee kucheza michezo yetu. Kiukweli nitawamisi sana kaka Heri. Yote kwa yote, nawatakia mafanikio mema huko muendako, na Mungu akujalie uweze kurudisha kumbukumbu zako kakaangu. Hiyo ilikuwa kumbukumbu ya Lewis akikumbuka maneno ya Jordan wakati wanaagana. Lewis alijikuta anafuta machozi kwa mara nyingine, maana maneno ya bwana mdogo yalikuwa yanaugusa sana moyo wake. Siku 5 zilitosha kwa Asheri na Domitila kwa ajili ya mapumziko yao. Hatimaye walirejea tena ndani ya jiji na kuendelea na majukumu yao ya kikazi. Wote kwa pamoja walirudi ndani ya Moleli Cosmetics kuendelea na kazi za kiofisi. Tangu Lewis na mzee Moleli watoweke ndani ya Moleli Cosmetics, mambo yalibadilika kidogo katika ile LOM team ya kutengeneza vipodozi ilikufa kabisa baada ya kiongozi wao yani Lewis kusadikika kwamba amefariki. Kwa hiyo timu ya uzalishaji vipodozi ilibaki moja tu ambayo ni AM team, na tayari Mr. Eugene alimleta mkemia aliyekuwa mwalimu wa Domitila ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. Mkemia huyo ndo alipewa ukuu wa idara katika sekta ya uzalishaji vipodozi, na kwa wakati huo kulikuwa na vita kubwa sana baina ya makampuni katika soko la vipodozi. Hatimaye Asheri alikaa rasmi kwenye kiti cha baba yake Mr. Moleli, kwa maana ya kwamba alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni huku akisaidiwa na mamake Bilaida. Lakini sasa kutokana na afya ya Bilaida kutokuwa imara kulingana na umri, Domitila aliandaliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi yake. Ni muda tu ndio ulikuwa unasubiriwa ili Domitila atangazwe kuwa msaidizi wa Asheri ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. Kwa wakati huo Domitila tayari alikuwa ameshabadili mtazamo wake juu ya Lewis. Tayari mtoto wa kike aliamua kuanza maisha mapya huku akitizama zaidi maslahi yake ya baadaye. Aliamua kuwa na mtizamo chanya juu ya Asheri, hivyo alimpa ushirikiano na muda wa kutosha katika kazi na masuala yao binafsi. Taratibu kabisa Asheri alianza kupata nafasi katika moyo wa Domitila. Nchini Kenya, Lewis alishaanza kazi ndani ya kampuni ya vipodozi ya Mr. Kantangayo. Tayari kulikuwa na vita kubwa mbele yao katika soko la vipodozi. Makampuni yalikuwa yanashindana katika ubunifu wa bidhaa bora na nzuri. Mr. Kantangayo aliamua kuikabidhi maabara yake chini ya Lewis na aliamini kabisa kwa utashi wake basi kampuni ya Kantangayo Cosmetics itafanya mapinduzi makubwa kwenye soko la vipodozi. Aliamini kabisa Lewis atabuni kipodozi kitakachokwenda kupindua kipodozi cha Domi Lewiston kilichokuwa kinasumbua kwa wakati ule. Lakini pia likizo ya Catherine iliisha, hivyo alitakiwa kurudi chuoni ili akamalizie muhula wa mwisho wa masomo. Ni miezi 4 tu ilibaki ili aweze kuhitimu shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa anasomea sheria ikiwa ni mwendelezo tu wa kazi yake ya awali. Kuna kazi ya siri alikuwa anaifanya Catherine pasipo mtu yeyote kutambua. Ni Mr. Kantangayo tu ndo alikuwa anatambua kama mwanae alikuwa mtumishi wa siri wa serikali, na muda ule alikuwa anasoma kwa ajili ya kupanua CV yake. Kazi ya mtoto wa kike ilikuwa ni hatari, ndio maana ilikuwa siri. Je, ni kazi gani hiyo? Twende sambamba, tutajua hapa hapa. Ile siku ambayo Catherine aliondoka nchini Kenya kuelekea Dar es Salaam ilikuwa ni siku ya huzuni sana upande wake. Alipata huzuni baada ya kutengana na Lewis ambaye alitamani kuwa naye karibu muda wote. Heri, mimi naondoka, lakini naomba tu usinisahau mimi tafadhali. Kuna kitu natamani kukuambia lakini nashindwa. Nashindwa kwa sababu nitakuja kuleta matatizo siku ukirejesha kumbukumbu zako. Usihofu Catherine, naomba uniambie tu ni kitu gani hiko. Heri, kwa sasa siwezi kuzungumza, labda tu ukisharejesha kumbukumbu zako. Lakini Heri, naomba uniahidi kitu. Niahidi kwamba hata kumbukumbu zako zikirudi basi utanitizama mimi kama unavyonitizama kipindi hiki. Naomba usiniweke mbali Heri. Catherine, kwani una wasiwasi na mimi? Ndiyo Heri, nina wasiwasi. Thamani yangu kwako itakuja kupungua Heri. Najua kumbukumbu zako zitahamisha upendo kwangu na kupeleka kwa yule uliokuwa unampenda mwanzo. Catherine, wewe ni bora sana kuliko kumbukumbu zangu. Kuliko nikupoteze wewe, ni bora kumbukumbu zangu zisirudi. Kuwa na amani na imani juu yangu. Huo ujasiri wa kukusogeza mbali na utoa wapi mimi? Kwa sasa nenda kamalizia masomo yako na kuahidi nitakuja huko Tanzania kwa ajili yako tu. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Lewis na Catherine wakati Catherine anajiandaa kwenda Tanzania kumalizia masomo yake. Ni wazi kabisa Catherine alikuwa anampenda Lewis, lakini alishindwa kuzungumza ukweli kwa kuwa alikuwa anahisi labda Lewis alikuwa na mke au mchumba hapo awali. Lewis alimuelewa vyema Catherine na alishajua namna gani mtoto wa kike anampenda. Ukweli wa mambo yote kuhusu maisha ya awali ya Lewis, Mr. Kantangayo ndo alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwamba Lewis alikuwa na mchumba na tayari alishamvisha pete. Alichokifanya Mr. Kantangayo ni kumtahadharisha tu binti yake amtoe akilini Lewis, kwa kuwa alikuwa hajui maisha ya awali ya mtu huyo. Pengine labda alikuwa mume wa mtu. Ukweli ni kwamba Catherine alikuwa anapitia wakati mgumu sana juu ya kile kilichomo ndani ya kumbukumbu za Lewis. Ni takribani miezi 6 ilipita huku matukio mengi yakifanyika ndani yake. Habari kubwa katika soko la vipodozi lilikuwa ni kuhusu kipodozi kilichofahamika kwa jina la Catherine Harrison. Ilikuwa ni losheni ya ngozi iliyofanikiwa kuvunja utawala wa losheni ya Domi Lewiston. Losheni hiyo ilitengenezwa na Lewis chini ya kampuni ya Mr. Kantangayo. Kampuni ya Mr. Kantangayo ilifanikiwa kuzipiga chini kampuni zote za vipodozi katika ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwemo kampuni ya Moleli Cosmetics. Licha ya kwamba mwalimu wa Domitila alikuwa mkuu wa idara ya uzalishaji vipodozi katika kampuni ya Moleli Cosmetics, lakini bado alishindwa kutamba mbele ya Lewis. Alikuwa katika kampuni ya Mr. Kantangayo. Heri ndo jina maarufu la mkemia aliyefanikisha kubuni lotion hiyo. Makampuni mengi yalitamani kumjua huyo mkemia wa kuitwa Heri aliyeipa heshima kampuni ya Mr. Kantangayo. Katika kipindi chote sura ya Heri haikuweza kuonekana kabisa kwenye vyombo vya habari. Hata viongozi na wafanyakazi wa kampuni ya Moleli Cosmetics, yani Asheri, Domitila na wengine, walibaki tu wanamsifu Heri bila kujua Heri ndo Lewis, yani Lewis Moleli. Mr. Kantangayo alijikuta anatimiza malengo yake kupitia ubongo wa Lewis. Domitila, Domitila. Amini usiamini. Ndani ya miezi 6 mambo yalibadilika kabisa ndani ya moyo wa Domitila. Habari mpya mjini ilikuwa ni penzi la Asheri na binti Domitila. Hatimaye Asheri alifanikiwa kuzinasa hisia za mtoto wa kike na kumsahaulisha kabisa kuhusu Lewis. Domitila hakukumbuka kabisa yale maneno ya Lewis kwamba ikitokea siku ametoweka kwenye mboni za macho yake, basi amsubiri mpaka atakaporudi, aendelee kuvuta subra. Labda tu iwe amekufa na ameuona kwa macho yake mwili ama kuuzika mwili wa Lewis. Domitila alisahau kabisa yale maneno ambayo Lewis aliyaongeaga kwa msisitizo mkubwa sana. Unajua nini Domi? Mimi na wewe tunaijua jana na leo, lakini kesho ni fumbo. Jana na leo nipo karibu yako, lakini kesho huenda tukawa mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana katika hili, lakini nakuomba sana Domi, kama siku moja sitakuwa karibu yako, basi nisubiri, haijalishi itachukua muda gani, usiache kunisubiri, labda tu iwe nimekufa au umeshuhudia mwili wangu na kuuzika kwa mikono yako. Hayo ni maneno ambayo Lewis aliwahi kumwambia Domitila kwa msisitizo mkubwa sana. Yote kwa yote, Domitila hakuweza kabisa kuyapa uzito maneno hayo. Alikosa imani kabisa juu ya Lewis, hivyo hakutaka kuvuta subra. Ndani ya ile miezi 6 tayari Domitila alishavishwa pete ya uchumba na Asheri, na kilichokuwa kinasubiriwa ni ndoa tu iliyopangwa kufanyika mwezi mmoja mbele. Upande wa binti Catherine tayari alikuwa ameshahitimu masomo yake, hivyo aliendelea na majukumu yake ya kikazi serikalini akiwa katika kitengo cha siri. Katika muda wote huo wa miezi 6 hakuacha kuwasiliana na Lewis, na walifikia kwenye hatua ngumu sana kwao kuweza kukwepa mahusiano ya kimapenzi. Ni dhahiri kabisa wawili hao walikuwa wanapendana, ila kikwazo kikubwa kilikuwa kumbukumbu za Lewis. Kuishi mbalimbali kwa takriban miezi 6 kuliwafanya wawili hao kuwa na kiu kubwa ya kuonana. Dia, kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi uliyoifanya mpaka kuifanya kampuni ya baba yangu kuwa namba 1 Afrika Mashariki. Sasa ndo naamini kweli baba hakukosea kusema kwamba ulikuwa mkemia vipodozi hapo awali. Kiukweli kabisa baba yangu anakukubali sana Heri. Naona umemheshimisha kwa wapinzani wake. Hongera sana Heri wangu. Ah, shukrani sana Catherine wangu. Hata mimi nakupongeza pia kwa kufanikiwa kutimiza ndoto zako. Najua haikuwa rahisi kwako kutimiza kuhitimu shahada ya sheria. Natumaini utakuwa mtumishi bora unayesimamia misingi yote ya haki bila kujali status za watu. Lazima iwe hivyo Heri. Nipo tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge. Wanyonge tena. Si ulisema upo tayari kufa kwa ajili yangu jamani? Au ulikuwa unanidanganya Catherine? Heri we chizi ujue. Yaani tunaongea vitu serious, wewe ushaingiza utani tayari. Sawa, nipo tayari kufa kwa ajili yako wewe peke yako. Haya, furahi sasa. Ewa, mambo si ndo hayo sasa. Hao wanyonge, acha wanyongwe tu. Haki zao watazikuta mbinguni. Yaani una wivu mpaka kwa wanyonge jamani. Okay, vipi kuhusu mpango wetu ule? Ujue nimekumisi sana mwenzio. Nataka nikuone Heri. Ni muda mrefu sasa umepita, hatujaonana. Nalijua hilo Catherine, na hata mimi nimekumisi pia. Nadhani kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga na hakuna kitakachobadilika. Wiki ijayo nitapewa likizo ya wiki 2, hivyo nitakuja Tanzania kwa siri kabisa. Uzuri ni kwamba Mr. Kantangayo atasafiri kwenda kwenye ziara ya kibiashara nchini Rwanda na atakaa huko zaidi ya wiki moja. Najua mzee wako hapendi nitoke nje ya himaya yake, lakini lazima nitumie huo mwanya kuja huko Tanzania. Nisubiri Catherine, nakuja kwa ajili yako. Hata mimi nakumisi sana eti. Sawa dia, karibu sana Tanzania, karibu Dar es Salaam. Nakusubiri sana baba. Okay, thanks ma. I'm coming. Asante mama, nakuja. Ila heri. Yes ma'am. Asante sana eti. Kwa nini? Kwa kunipa thamani kubwa kwako. Sikuwahi kuwaza kama ungetumia jina langu kwenye kipodozi ulichobuni.
Ile Catherine Harrison ina sound good sana masikioni mwangu. Asante sana dear. Catherine, habe. That is for you 'cause I like you. Yaani ile ni kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Lewis na Catherine yaliyofanyika kwa njia ya simu mnamo majira ya usiku. Lewis alipanga kwenda Tanzania kuonana na Catherine baada ya muda mrefu kupita bila kuonana. Katika maeneo ya fukwe za bahari alionekana Domitila akiwa na Asheri wakiwa wanacheza mchezo wa kukimbizana kwa mahaba mazito sana. Wakati mchezo wa mahaba umekolea, ghafla walishtuka baada ya kumwona Lewis mbele yao amesimama huku akiwatizama. Lewis alimtizama Domitila huku akitingisha kichwa kwa masikitiko na machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Lewis, imekuwaje upo hai tena jamani? Domitila, hivi ni kweli umeamua kunisaliti? Lewis, mimi nilijua umekufa mpenzi wangu. Sasa ningeishi mpweke hadi lini? Hapana Domitila, umenisaliti kwa kukusudia tu. Laiti kama ungeyakumbuka maneno yangu basi usingethubutu kuanzisha mahusiano mengine. Nilishakwambia Domi, nipo kwenye vita kubwa sana dhidi ya watu wangu wa karibu. Nilikwambia kwa msitizo na kukuomba kama siku moja nitakuwa mbali na upeo wa macho yako, basi vuta subra, nitarudi. Hata ukisikia nimekufa, usiamini, labda tu iwe umeuona mwili wangu au umenizika kwa mikono yako. Umenikosea mno Domitila. Mimi sijafa bado, ila kuna watu unaowaamini ndo walitaka kuniua. Naomba uniambie ni nani waliotaka kukuua. Haina haja ya kukuambia, maana sitaki kubadilisha kitu kwa sasa. Sitaki kuharibu mipango ya ndoa yenu, hivyo nitabaki na siri yangu. Mimi na wewe tunaishia hapa Domitila. Ni rasmi sasa, naivua hii pete yako niliyoitunza kwa kipindi kirefu. Lewis alivua pete kwenye kidole chake kisha akaitupia baharini. Baada ya kuitupa ile pete, alimtizama Asheri kisha akamwambia, Asheri, nadhani sasa umepata kila kitu ulichokuwa unakitaka, hata vile usivyovistahili. Hongera sana kwa hilo brother, ila nakukumbusha kwamba mshahara wa dhambi ni umauti. Umenichezea rafu ili kurithi mali pamoja na kumchukua mwanamke wangu. Sawa, mimi nakuachia Domitila na kila kitu. Nawatakia maisha mema na yenye baraka. Lewis alimaliza kuongea maneno hayo kisha akaanza kupiga hatua kuondoka. Domitila alishindwa kuvumilia, hivyo akaanza kuita kwa nguvu, Lewis, Lewis. Domitila alianza kumfuata Lewis lakini akashikwa mkono na Asheri. We Domi, shida nini? Lewis, dia, hebu tulia basi. Unaamka kwenda wapi wakati usiku umeshakuwa mkubwa hivi? Asheri aliongea huku akiwa amemshika mkono Domitila aliyekuwa ameinuka kitandani na kutaka kutoka nje majira ya usiku. Kauli ya Asheri ilimrudisha Domitila kwenye ufahamu wake. Sasa alikuja kugundua kwamba alikuwa njozini, anaota lile tukio. Muda huo machozi yalikuwa yanamtoka kwa wingi, huku mbele yake akimuona Asheri ambaye alilala naye usiku ule. Asheri aliinua mkono ili amfute machozi Domitila, lakini mkono wake ukadakwa kwa hasira na kuzuiliwa na mtoto wa kike. Asheri alikodoa macho kwa mshangao. Dia, shida nini? Lewis. Lewis. Lewis amefanyaje? Nimemuona Lewis. Lewis hajafa bado, yupo hai. Ah, hiyo ni njozi tu mpenzi wangu. Lewis alishafariki, hivyo hawezi kurudi tena duniani. Hapana Ashi, Lewis ni mzima kabisa. Naamini kabisa Lewis hajafa. Kwa hiyo unaamini njozi mpenzi wangu? Hebu tulale basi, hiyo ni njozi tu, isikuchanganye akili mpenzi wangu. Asheri, nahisi kuna siri unaijua juu ya upotevu wa Lewis. Ashi, nahisi kabisa umehusika kwa namna yote ile kumpoteza Lewis ili ufanikishe mipango yako. Ashi, nikija kujua ukweli na kuhakikishia utalipa hili. Domitila alizungumza maneno hayo kwa uchungu mkubwa sana. Asheri alimtuliza binti na kumtaka aondoe dhana potofu dhidi yake. Domitila, Hakutaka tena kuguswa na Asheri usiku ule, licha ya kulala kitanda kimoja. Ni kama vile alihisi ile njozi ilikuwa na maana kubwa ndani yake. Je, anayoyahisi Domitila ni ya ukweli ama yana ukweli ndani yake? Basi msikilizaji wangu wa Light Simulizi, hiyo ilikuwa ni sehemu ya 7 ya kibao chetu hiki cha Lewis ama Because of Love, yani I kill you because of love, na kuua kwa sababu tu ya mapenzi. Jamani, lakini pia mkumbuke kwamba Lewis anataka kwenda nchini Tanzania kwa ajili ya kuonana na binti Catherine. Je, akienda huko Tanzania, yani kule Dar es Salaam, hataonekana na akina Asher na Domitila? Na je, akionekana itakuwaje? Sijui, mambo ni mvurugano. Jamani, tukutane hapo kesho ili tuweze kuendelea katika sehemu ya 8. Tujue je, ni nini kitajiri? Ni ipi hatima ya haya yote? Undani wa mambo upoje? Mimi naitwa Trishi, asante sana kwa kunichagua. Asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kunipenda. Love you so much.